Naomba niwaambie kuhusu Bwana Abu Garage ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza magari. Kama una gari ambalo limeharibika, bampa limekatika na unahitaji kuliunga kwa kutumia flybar, kama unahitaji kutengeneza gari, pengine kubadilisha rangi, umeichoka rangi iliyokuwepo zamani, au unahitaji kubadili muonekano wa gari lako katika namna yeyote ile, basi unaweza ukawasiliana na Bwana Abu Garage ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam, Science Kijitonyama, kupitia 0764043854, lakini pia unaweza ukampata kupitia namba ya simu hii ya 0716764450. Anatengeneza gari katika viwango vya hali ya juu sana. Wanafanya kila aina ya matengenezo kwenye gari. Gari utalipeleka pale likiwa limechoka na litarudi ni kama mpya kabisa. Kwa nini uendelee kutumia gari ambayo hata we mwenyewe unaona kama umechoka? Peleka gari lako kwa Abu Garage ili aweze kuitengeneza. Moja kati ya ripoti ambayo inasumbua headline kubwa sana duniani ni au inavuruga sana ubongo wa watu wa magharibi ni ile kauli ambayo ilitolewa na Korea Kaskazini kwamba Korea Kaskazini wamesema wataisapoti Urusi katika juhudi zake tukufu dhidi ya Ukraine pamoja na vibaraka wa magharibi wakiongozwa na Marekani pamoja na NATO. Hii ni moja kati ya taarifa mbaya sana kwa nchi za magharibi kuona Korea Kaskazini wameamua kujipambanua wazi kwamba wapo tayari kufa na kupona kuhakikisha wanaisapoti Urusi. Sasa ripoti hiyo nitawapa hapa kiundani zaidi, lakini kwa sasa niwape taarifa hii. Mashambulizi ya Urusi kote nchini Ukraine yameua watu wasiopungua 7 na zaidi ya 21 kujeruhiwa ndani ya saa 24 zilizopita, ambapo Urusi ilifanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa leo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2025. Jeshi la anga la Ukraine limeripoti kwamba vikosi vya Urusi vilirusha ndege zisizokuwa na rubani zaidi ya 40 aina ya Shahed dhidi ya Ukraine katika kipindi hicho, ambapo jumla ya ndege zisizokuwa na rubani 60 zilitumika katika mashambulizi haya, baadhi zikiwa ni zile ambazo zinafahamika kama decoys. Ulinzi wa anga wa Ukraine unasema umedungua ndege 20, nyingine 20 zikipotea kwenye rada bila kusababisha madhara yoyote. Ndege zisizokuwa na rubani ambazo zilionekana zilipotea kwenye rada kabla ya kufikia malengo yake. Mara nyingi huwa ni mbinu ya Urusi kuchanganya ulinzi wa anga na kuzirusha pamoja zile ndege halisi. Kwa maana ya Ukraine wanasema Urusi huwa wanarusha matoi, yani wanarusha ndege zisizokuwa na rubani ambazo ni ndege bandia. Alafu baada ya hapo wakati wa Ukraine wanahangaika kukabiliana nazo, baadaye sasa Urusi wanarusha droni zenyewe ambazo zinafanya mashambulizi halisi. Kwenye mkoa wa Donetsk watu watatu wameuawa katika mashambulizi tofauti ya Urusi kwenye mji wa Sloviansk, Myrnohrad pamoja na Biloleski, kwa mujibu wa gavana Vadim Filashkin. Sasa Ukraine wao wenyewe wanasema Urusi imefanya mashambulizi 7 wamekufa, lakini idara ya ulinzi ya pale nchini Ukraine inasema imedungua ndege 20 na 20 wanasema haijulikani wapi zilipoenda, na wanasema hakuna madhara yoyote ambayo yametokea. Lakini gavana wa mkoa wa Donetsk Bwana Vadim Filashkin anatoa takwimu za watu ambao wamefariki dunia. Si kama mnaelewa akili ya kijinga. Vladimir amesema kwamba watu wengine 7 walijeruhiwa katika maeneo tofauti ya mkoa huo, watatu mjini Sloviansk, mmoja Myrnohrad, wawili Pokrovsk na mmoja katika kijiji cha Avrivka. Katika mkoa wa Kherson, vikosi vya Urusi vimeua mtu mmoja na kujeruhi wengine 4 kwa mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani na mizinga kwenye vijiji 34, kwa mujibu wa gavana Oleksandr Prokudin. Mwanamke mwenye umri wa miaka 87 mkazi wa Kherson naye amepoteza maisha kutokana na majeraha mabaya. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni mwanamke wa miaka 75 na mwanaume mwenye miaka 44 waliopata majeraha ya milipuko, jeraha la kichwa pamoja na mtikisiko wa ubongo, kwa mujibu wa taarifa za serikali ya mkoa. Vikosi vya Urusi vilipiga au vilishambulia miundombinu muhimu ya kiraia pamoja na makazi ya watu na kusababisha uharibifu katika majengo matano ya ghorofa pamoja na nyumba binafsi 16. Katika mkoa wa Dnipropetrovsk, mashambulizi ya Urusi yamesababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi wengine watatu. Katika mji wa Nikopol uliopo kando ya hifadhi iliyokauka ya Kakhovka, mwanamke mwenye umri wa miaka 27 kauawa kwa mashambulizi ya mizinga. Mwanaume wa miaka 35 alilazwa hospitalini. Wanawake wengine wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 86, wamejeruhiwa vibaya mno. Kwenye mkoa wa Sumy, Urusi imeua watu wawili kwa mashambulizi ya kutumia bomu la kurushwa angani katika mojawapo ya vijiji vya wilaya ya Velika Chelne China majira ya saa 7 mchana.
Julai 12 kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na utawala wa kijeshi katika mkoa huo. Watu wengine watatu wamejeruhiwa katika jamii ya Shostka kutokana na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani. Tuelekee katika mkoa wa Kharkiv. Vikosi vya Urusi vilishambulia vijiji vitano na kujeruhi watu watatu kwa mujibu wa gavana Oleg Syniehubov. Katika mji wa Kupiansk, wanamume wawili wenye umri wa miaka 72 na 69 wamejeruhiwa. Wafanyakazi wa uokoaji waliokoa mwanamke mwenye umri wa miaka 82 kutoka katika jengo la ghorofa 9 baada ya ndege ya Urusi kusababisha moto wakati wa shambulizi. Mji huo ulivamiwa mara tatu katika usiku mmoja kwa mujibu wa mamlaka za mtaa. Katika kijiji cha Slobozhanski, mwanaume mwenye umri wa miaka 67 amejeruhiwa. Urusi ilitumia makombora 22 ya angani yasiyokuwa na mwelekeo, mabomu 19 ya kurushwa kwa mwelekeo wa glide bombs, pamoja na ndege zisizokuwa na rubani aina ya Shahed Molniya na ambazo zimekuwa zikidhibiti mashambulizi ya moja kwa moja, kwa maana ya ni ile inaitwa first person view drone. Yani ni kwamba hii drone utafanikiwa kuiona mara moja tu, hauwezi kuiona zaidi ya hapo. Yani ukishaiona basi ujue tayari umeenda na maji. Katika mkoa wa Zaporizhia, mwanamume mwenye miaka 66 alijeruhiwa katika wilaya ya Polohiv kwa mujibu wa utawala wa kijeshi wa mkoa huo. Kwa ujumla, Urusi imetekeleza mashambulizi 579 katika vijiji 13 vya mkoa wa Zaporizhia ndani ya siku moja, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na hao wa Ukraine. Yani Ukraine wamekuwa wana kitabia fulani cha kijinga na cha kishenzi sana. Hiki kitabia ndicho ambacho kilikuwa kikifanywa kule Israel. Nadhani watu wengi sana mtakuwa mnatamani sana kujua hivi Israel wakati anapambana na Iran hakupata hasara ya aina yoyote? Ni kweli wale watu 24 au 27 waliokuwa wakitajwa ndio ambao walifariki dunia? Sasa ndugu zangu, nimewaandalieni makala moja tamu, safi na nzuri sana ambayo inaelezea juu ya madhara ambayo wameyapata ya Israel. Sasa Israel ambacho walikifanya, walianza kudhibiti media, wakaanza kudhibiti vyombo vya habari visipige picha katika maeneo ambayo yameshambuliwa, wala kupiga picha katika maeneo ambapo mazishi yanafanyika, au kupiga picha za majeruhi pamoja na maiti ambazo zimetapakaa baada ya mashambulizi ya Iran. Sasa hiki ambacho kinafanywa na Ukraine ndicho ambacho kilifanywa na Israel. Kwa hiyo wa Ukraine wao sasa hivi wamedhibitiwa vibaya mno kurekodi picha kwa njia ya simu, kurekodi kwa kutumia sijui zile spy camera kwa maana ya kamera za upelelezi, kurekodi sijui kwa kutumia kamera za kawaida. Yani wao ndio ambao wanarekodi video halafu wanazirusha kwenye vyombo vya habari, video ambazo wamezichambua vibaya mno, na mara nyingi wamekuwa wakirekodi video ambazo zinaonesha Urusi wanashambulia maeneo ya kiraia. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Sasa mtaona kwenye takwimu ambayo wa Ukraine wenyewe wanaitoa, mara wanasema mashambulizi makombora sijui zaidi ya 40. Mara sijui 20 yamepotea. Mara sijui 20 sijui yameenda wapi. Mara sijui hakuna mtu aliyekufa. Mara wao wenyewe sijui 7. Mara yani unajua bwana, kwenye vita huwa kuna burudani ya aina yake. Sasa propaganda za namna hii kwenye karne hii ya kizazi ambacho kinatumia artificial intelligence, kizazi ambacho karne 21 kinachotumia simu kuanzia asubuhi kinaamka mpaka usiku kinakwenda kulala kinatumia simu, ni ngumu sana. Yani ni ngumu sana kwa Ukraine kutengeneza propaganda za kijinga kama hizo, kwa sababu taarifa tunazipata na taarifa tunazipata nyingine kutoka kwa wale wale ambao wapo katika serikali ya Ukraine. Sasa vya nini? Kwa nini wasizungumze tu reality kwamba hali imekuwa ni mbaya katika eneo la Special Military Zone na kuliko kuachana na hizi propaganda zao za kipumbavu? Sasa niwape ripoti ile ambayo inatokea kule Korea Kaskazini. Wengi najua mnajua kwamba waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov alituama salama kabisa katika mji wa kule Korea Kaskazini, na pamoja na mambo mengine alifanya ziara na kuzungumza na viongozi wa kule Korea ya Kaskazini akiwemo Bwana Kim Jong Un. Sasa Korea Kaskazini inasema kwamba itaisapoti Urusi kwa namna yeyote ile kukabiliana na nchi za kimagharibi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amehakikishia Urusi msaada wake kamili katika vita ambavyo vinaendelea dhidi ya Ukraini katika mazungumzo yake na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa leo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2025. Ziara ya Lavrov Korea Kaskazini ilikuwa ni sehemu ya sururu wa safari za viongozi waandamizi wa Moscow, huku mataifa hayo mawili yakiimarisha uhusiano wao wa kijeshi na kisiasa katika kipindi cha mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, mazungumzo kati ya Lavrov pamoja na Kim yalifanyika katika mazingira ya joto, lakini mazingira ya kiundugu. Lavrov alisema kwamba anatoa shukrani za dhati pale Pyongyang kwa mchango wake katika mkoa wa Kursk na kwa kuunga mkono operation ya kijeshi ya pale Urusi. Kwa mara ya kwanza tunawasikia Warusi wanasema eneo la Kursk, vikosi vya Korea Kaskazini vilishiriki katika kukomboa eneo hilo. Korea ya Kaskazini imetuma maelfu ya wanajeshi wake kwenda katika mkoa wa Kursk nchini Urusi kusaidia kufukuza majeshi ya Ukraine, na pia wametoa msaada wa silaha kwa jeshi la Urusi ikiwa ni pamoja na makombora. Lakini katika kikao hicho Kim alisema kwamba anaunga mkono kwa dhati kile ambacho anakiita ni juhudi takatifu ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin nchini Ukraine, akisema kwamba Korea ya Kaskazini itaendelea kuunga mkono hatua zote za Urusi bila masharti ya aina yoyote. Moscow imesema kwamba pande hizo mbili zimekubaliana kuwa nchi za magharibi ndizo zinazochochea mvutano unaozidi kuongezeka kati ya rasi ya Korea, hali ambayo inajumuisha mvutano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini pamoja na Korea Kusini, Marekani na washirika wengine. Ziara ya Lavrov na ujumbe ulioongoza imeonyesha wazi kuimarika kwa uhusiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi, huku mataifa haya yote mawili yakionekana kuchukua msimamo wa pamoja dhidi ya ushawishi wa mataifa ya magharibi. Mchango wa Korea Kaskazini katika vita ya Urusi dhidi ya Ukraini umeendelea kuongezeka, jambo linalozua hofu na wasiwasi mkubwa kimataifa kuhusu usambazaji wa silaha na wanajeshi katika mzozo unaoendelea barani Ulaya. Lakini kuonesha kwamba Korea Kaskazini wako serious na hii biashara, imesema itasambazia Urusi mizinga ya 152 mm zaidi ya milioni 12 kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na Korea ya Kusini. Kwa mujibu wa taarifa za ujasusi na kijeshi wa Korea Kusini iliyotolewa Julai 13, Korea Kaskazini inakadiriwa kwamba imetuma zaidi ya mizinga milioni 12 ya milimita 152 kwa Urusi kwa ajili ya vita ambayo inaendelea kule nchini Ukraine. Taarifa hiyo ambayo imetolewa imenukuu ripoti ya shirika la ujasusi wa ulinzi wa Korea Kusini DIA ambayo iliwasilishwa kwa mbunge wa chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo hawa wanazungumza majambo haya wakati ambapo Korea Kaskazini pamoja na Urusi wapo katika kilele cha hali ya juu cha ushirikiano kuliko ilivyowahi kutokea miaka mingi iliyopita. Si tu Korea kupeleka hizo mizinga milioni, lakini pia Korea imepeleka makombora zaidi ya 100 ya ballistic kwa Urusi ambayo yamekuwa yakitumika mara kwa mara kushambulia miji ya Ukraine. Katika kile kinachoonekana ni ongezeko kubwa la msaada wa kijeshi, Korea Kaskazini imepeleka takribani wanajeshi wapiganaji 13,000 nchini Urusi tangu Oktoba mwaka jana, wengi wao wakitumwa kusaidia kurejesha tena ardhi ya mkoa wa Kursk iliyokuwa chini ya udhibiti wa Ukraine. Na wanajeshi wengine kati ya 25,000 na 30,000 kutoka Korea Kaskazini wanatajwa kwamba wanaandaliwa katika maeneo mbalimbali pale Korea ya Kaskazini kwa ajili ya kupelekwa pale nchini Urusi kusaidiana na serikali ya Bwana Vladimir Putin kukabiliana na hizo nchi za kimagharibi. Hawapigani na Ukraine, wao wanapigana na wa magharibi pase 100%.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.